Mimi sitaki kuongea sana. Huyu hapa. Karibu sana bro. Karibu sana.
Asante sana.
Mambo vipi?
Safi.
Uko poa?
Fresh.
Mzima?
Sana.
Majina yako, umri wako na sehemu unayotoka.
Mimi naitwa Mesha Kililanga.
Meshak?
Na miaka 30. Natokea Kiwalani. Yeah.
Okay, Meshak, wewe unafanya issue gani?
Mimi ni mfanya biashara.
Okay. Na unapenda mwanamke wa aina gani?
Mwanamke ambaye mimi namuhitaji ni mwanamke ambaye akili yake iko matured.
Okay.
Yeah.
And ikitokea labda uko nyumbani, labda siku uko likizo, hutaki kwenda sehemu yoyote, labda let's say kazi na kila kitu, huwa unafanya kitu gani yani mbali na kazi yako?
Mbali na kazi mimi napenda sana kusoma vitabu.
Okay.
Yeah.
As you can see. Yes. So girls, mmepasua maputo na mimi nataka mumjibu kaka wa watu why mmepop the balloon. Twende pale tuanze. Huku huku nataka. Mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Mhm.
Majina yako, umri wako na sehemu unayotoka?
Naitwa Maridhia. Natokea Tanga na miaka 25.
Okay.
Yeah.
Kuna mpasua puto.
Sio kwa ubaya. Vitu vyote alivyovisema ni vizuri tu.
Okay.
Lakini
Lakini nini sasa? Ehe, tuambie.
okay. Mi ni mfupi, yeye ni mrefu.
Okay.
Yeah, namtaka mtu ambaye
Ulimsikia wakati anaelezea?
eh?
Ulimsikia wakati anajielezea?
Yeah.
Alielezea urefu? Alielezea ufupi?
Yaani mimi kwa mimi.
Kwani sasa umsemee? Wewe kwani ujihukumu wewe mwenyewe?
Okay, I'm sorry. I'm sorry. Lakini mi sijapenda tu.
Hujampenda?
Yeah.
Sasa usingeniambia hivyo.
Mm.
Okay, hajakupenda. Do you have any comment?
Siwezi nikamforce anipende.
Yes.
Kwa hiyo upendo huwezi kumlazimisha mtu kwamba nipende au la vipi. Kwa hiyo mapenzi ni hisia. Kwa hiyo kama hana hisia na mimi huwezi kumlazimisha kuwa na mimi.
Okay.
Yeah.
Mapenzi ni hisia.
Yeah.
Na hisia una?
Sio kwamba ati sina, ila tu sijatokea kumpenda.
Eh? Yeah.
Yeah.
Okay, fine. Mimi sitaki kuongea chochote na wewe tena kwa sababu hujampenda kaka watu. Turudi hapa. Mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Jina lako nani?
Naitwa Elizabeth, natokea Gomse.
Umri?
Na miaka 20.
Kuna mpaswa puto?
Cha kwanza sijasikia vizuri kwenye miaka. Na miaka mingapi yeah.
Arudie tena.
Naitwa Meshaki na miaka 30, natokea Kiwalani, ni mfanya biashara. Nikiwa nyumbani nje ya kazi, napenda kusoma vitabu.
Inatosha. Ipo hivi. Yaani kwanza by the way alivyo. Mimi hata nikitembea naye, yaani yupo sana babangu. Itimisi yani ingawa yani babangu kapita miaka kidogo sana. Kwa hiyo yani tupo mbali sana, siwezi yani hatuendani kabisa.
Ah, kwani una miaka mingapi?
Mimi miaka 20, miaka 10 yote hiyo jamani.
Hey. Kwa nataka kuniambia babako wewe.
Ni kweli ni mkubwa sana.
Nataka nimuulize kitu.
Go ahead.
Kwani mapenzi ni miaka au mapenzi ni nini yani? Ni umri au vipi?
Hata nje ya umri, sawa. Yaani naangalia. Si unaelewa? Yaani naangalia, yaani siwezi nikaa, yani si hata nikuelezeje. Yaani kiufupi pia hata kiuhalisia tu, yaani kwanza sijakupenda, afu cha pili una miaka mingi sana. Yaani miaka 10 ni mingi. Mingi sana yani.
Kwa hujamuelewa.
Hapana, yani kabisa.
Bwana hajakuelewa. Una chochote tena nakupa naye sekunde 3. Do you have any comment? Hajakuelewa. Amesema umri, kasema pia muonekano, nikaongea vitu vingi.
Basi mimi itoshe tu kusema kwamba sijaona fungu langu.
Hayupo
Ina maana kwamba kama kungekuwa na fungu langu basi tayari angekuwa tayari ashajitokeza. Unaona?
Okay, lakini uliona type zako ziko hapa, si ndio?
Ya, niliona.
Ila umewakosa.
Nimewakosa ndio.
Okay, tusogee pale. Hey bwana, aish. Okay. Guys, nisikuvunje moyo wewe, pia sitaki kukuvunja moyo wewe ambaye niko naye hapa. Kukosa mtu haimaanishi kwamba una bahati mbaya. Unanisikia lakini?
Yeah.
Ni vile tu kwamba Mungu bado hajamleta hapa wa kwako. Na today isiwe mwisho wewe kuja hapa. Tutakuhitaji katika kipindi kingine, maybe atakuwepo yuko, I mean, atakuwepo mtu ambaye atakuwa yuko kwa ajili yako. Yuko ambaye atakuwa anakusubiri, yuko ambaye ataondoka na wewe na atakupenda the way unataka kupendwa. Sawa?
Okay, sawa.
Usivunjike moyo bwana.
Asante.
Asante sana.
Hapo.
Karibu.